Ameanza golikipa Ibra Bacca, Pacome Zouzoua bado katika safu ya ulinzi ya Young Africans. Mwamnyeto ameuchapa mpira mrefu mbele, ameupokea Israel Patrick. Max Nzengeli, Max yuko na mpira, anapitisha tena pasi ile kwa Israel Mwenda, anamimina cross, anacheza kwa kichwa, anapita. Jaribio la moto mapema kabisa kwenye dakika ya kwanza ya mchezo ni Prince Dube amekwenda kulaumu safu ya ulinzi ile ambayo ilifanya makosa. Amenyanyua mpira mrefu, umepokelewa ndani ya box, hatari langoni, anakataa. Mlinzi yule akiondosha mpira, Pemba Kingu amelikataa jaribio, bado umiliki kwa Young Africans. Zouzoua, Mwamnyeto, Max Nzengeli, Prince Dube akabilisha mpira, anakataliwa, wanakaa imara. Said Naushad anaicheza katika safu ya ulinzi. Pemba Kingu, mpira uko juu, unacheza kwa kichwa Mudathir Yahya na utenga mpira pembeni, lakini ameupiga kwa nguvu, jaribu kuondoka na mpira ule Naushad, lakini mchezo unaendelea. Israel Patrick Masalanga ingine na clear mpira na kwenda nje, zao ni kona ya mafanikio hayo. Pacome Zouzoua anakwenda kuchonga mpira huo wa kona, tuone itakuwa nini. Zouzoua, Pacome amesharuhusiwa tayari. Zouzoua anaujaza ndani huku, Dube walisema watamkaba Prince Dube Mpumelelo. Dube which? Dube what? Yuko chini Hashim Musa anashangaa kinachoendelea. Tayari Dube yupo kwenye kibendera na kwenda kucheza kikatika katika, akionyesha nguvu yake ya kuscore. Saluti inapigwa kutoka kwa shabiki jukwani. Ni Dube Prince, mwana mfalme kutoka Bulawayo. Kilichomleta Tanzania ni hiki, ni kuscore mabao, ndicho ambacho anakifanya.
Goli la kwanza kwa Young Africans inafungwa na mchezaji jezi nambari 29.
Tazama, aliruka hewani akaandika bao kwa kichwa. Dube Prince, bao safi kabisa mapema likiwatanguliza. Imerisha pasi ile Adili Buha katika safu ya ulinzi. Adili Buha umepitishwa mpira na Eliudi Ambokile anapitisha mpira kwenye njia, anajaribu kukimbilia mbele, lakini Mohamed Hussein ndo wa kwanza. Anza na Hussein Masalanga, naondosha mpira ule. David Mwasa kwa Pemba Kingu, Pila Memory. Kelvin Pemba Kingu anaanza na golikipa Hashim Musa, shindwa kudhibiti, lakini bado umiliki kwa Purple Nation. Mwenda, Max Nzengeli anapitisha 1-2, anapitishwa tena upande wa pili. Max Nzengeli ndani katika nafasi, Pacome! Ni biriani inaliwa na nyama ya kuku. Pacome Zouzoua, profesa wa mpira, kabla ya dakika ya 10 kufika iliandikwa bao la pili litakuwa tayari limeshaingia kwa upande wa Mbeya City. Purple Nation wanalia, Hashim Musa analala.
Na sasa Young Africans Sports Club 2,
What a mission kutoka Zanzibar ikaenda Congo ikamaliziwa Ivory Coast.
Mbeya City 0.
Mpira umejaa ndani ya wavu, Young Africans 2. Patrick Mwenda, Mwenda amekataliwa na Peter Mwalyanzi. Mwamuzi anasema ni changamoto ya kiungwana. Mwalyanzi Peter Pila Memory, Peter Mwalyanzi, Shamte, Naushad, Cutting Malolo, Pila Memory, Mwalyanzi, Baka, Mohamed Utu, ile hesabu ya kwenda sawa, lakini anarejesha tena umiliki. Green and Yellow Nation, pasi inakataliwa. Purple Nation kwenye umiliki, mpira kwa pembeni mara nyingi. Naushad mara nyingi, Baraka miacha pasi, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Max Nzengeli anakataliwa, sliding, ameblock mpira, anaondosha Adili Buha, mpira kwa pembeni. Eliudi Ambokile amenyanyua mpira mrefu, Pila Memory anaondoka na mali Mwalyanzi, Rifat Msuya pembeni, Pila Memory, Rifat Hija Shamte, Naushad mara nyingi nakwenda kudhibiti mpira Mohamed Hussein kwa Baka, Mwenda kupitisha mpira mrefu ule, kapita Starboy Allan Okello ameujaza ndani huku katika nafasi Maxi, what is this? Hiki ni nini? Ndo swali ambalo anajiuliza Kelvin Pemba Kingu, hiki ni nini? Ni Young Africans, ni wananchi. God is Warrior Osborne Mbappe kutoka Kindu, Max Nzengeli mwamba aliyepikwa ndani ya Pesheska. Wana Young Africans, hawa ni Yanga. Starboy Allan Okello aliupokea mpira kwa guu la kushoto akaunyanyua, akakutana nao Max Nzengeli akiwa peke yake free katika nafasi, akaenda kuandika bao safi kabisa, bao lake la kwanza la mchezo, bao la tatu kwa Young Africans ni Max Nzengeli. Hashim Musa yupo, Mohamed Hussein Zimbwe, cross inaishia kwenye mikono ya Hashim Musa. Dakika ni ya 18 na sio 81. Inaanza moja inakuja nane mbele, 3-0 mpaka sasa. Foul amefanya Rifat Prince, anaambiwa tayari yupo kwenye eneo la kuotea. Akaimara Young Africans. Mohamed Hussein anapitisha pasi ile katika njia, amekimbilia golikipa, anakwenda kutoa Hashim Musa. Mwamnyeto, Mwamnyeto yuko na